Nikiwa mtoto mdogo, simfahamu mtu yeyote, sifahamu sura ya mtu, hata sura ya mume wangu sifahamu. Najua nitakwenda mbinguni. Nikienda mbinguni macho yangu yatafunguka. Nikifika mbinguni nitaangalia miongoni mwa wanaume, ndani ya wanaume nitaangalia mikono yao. Nikimwona yule ambaye ana alama za misumari nitashangilia, kwa sababu hiyo ndio mwokozi wangu. Akamwambia, Fanny, huwezi ukatunga wimbo kuhusu swala hilo. Fanny Crosby akatunga wimbo namba 177. Nataka tuimbe kidogo wimbo namba 177. Tukishaimba wimbo huu hata tukifunga inatosha. Wimbo namba 177. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nivukapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Kazi yangu ikifanya nini? Ikiisha. Tunasema tunakwenda kuuza vitabu, tunakwenda kuhubiri, kutafuta wengine kuja kwa Yesu, tunakwenda, lakini kazi itafanya nini? Yaani juhudi zetu sio za bure. Bwana asifiwe. Kitoka kwenda nyumba kwa nyumba kumsaidia mtu, juhudi sio za bure. Iko siku kazi itaisha. Tutakwenda wapi? Tutamwona Yesu uso kwa nini? Tena tutamwona kwa alama za misumari. Kuona uso wake kutanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Huyu Yesu ambaye tunamtumikia, aliyesema kwamba enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, siku moja atakuja. Aliambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyo yenu, mnamwamini Mungu, niamini na nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, nami nimekwenda kuandalia mahali, nami nikisha kwenda kuandalia mahali nitarudi tena niwakaribisheni kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Msifadhaike. Tutataabika katika kazi, changamoto za maisha, lakini Yesu atakuja kwa hakika. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Baba Mungu wa mbinguni, umetuita kwa kazi yako, umetuagiza twende tukafanye kazi yako, lakini umeahidi kabisa kwamba kazi yetu haitakuwa bure. Mwisho wa wakati utakuja kutuchukua twende nyumbani. Tujazie matumaini tunapoenda katika kazi, jaza matumaini ya kuja kwako. Kuwa na wainjilisti hawa kwa wiki nzima, tukitiana shime ya kufanya kazi, tukitiana shime ya kutenda mambo makuu kwa ajili ya kazi yako, lakini siku moja utakuja kutuchukua kwenda mbinguni. Hebu hili likawe tafakari letu la siku kwa siku katika kazi yako, iko siku unakuja. Kwa Kristo tumeomba, amen. Mathayo 24 fungu la 14. Yesu anakuja tena. Na nataka niwaambie wapendwa, Yesu anakuja hivi karibuni. Huko nyuma tulikuwa tunasema Yesu anakuja hivi karibuni, lakini naona sasa hiyo karibuni imeshafika. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anakuja tena. Wakati wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, Bwana, unazungumza kuhusu mwisho wa wakati, nini dalili za kuja kwako? Ukisoma ile Mathayo 24 fungu la 4 mpaka la 14, Yesu anaelezea dalili za kuja kwake. Swala sasa ni kuwa unaishi vipi wakati Yesu karibu anakuja? Unafanya kazi namna gani wakati Yesu karibu anakuja? Unafikiriaje kuhusu maelfu ya watu ambao wanapotea gizani? Ama tumekaa na kuridhika baada ya sisi kupata wokovu? Sauti ni yake Bwana kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia. Katika Petro wa pili 3:9, so Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Yesu anakuja. Katika Mathayo 24:44 anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Yesu anakuja kwa hakika katika saa msiyodhani. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu katika saa msiyodhani Yesu anakuja. Sasa wanafunzi walipomuuliza Yesu nini dalili za kuja kwako, huenda jibu alilotoa silo alilotegemea. Lakini Yesu aliwaambia kabla ya kuja kwake yatatokea mambo kadhaa. Namba moja, udanganyifu. Namba mbili, utungu wa dunia. Namba tatu, mateso. Nne, kukengeuka, manabii wa uongo, uovu, halafu injili kwa ulimwengu. Sasa naweza nikakuuliza, je, udanganyifu upo haupo sasa? Je, mateso yapo hayapo sasa? Kukengeuka kupo hakupo? Manabii wa uongo wapo hawapo? Uovu umekithiri ama bado?
Tunangoja nini? Habari kuhubiriwa ulimwenguni kote. Nataka nikwambie, na habari inahubiriwa kwa kasi sana. Kama wewe umekaa unadhani injili haiendi, injili inapaa. Injili inapaa kwa kila njia. Zamani hatukuwa na simu hizi, siku hizi injili inakwenda. Na mimi nakwambia muda si mrefu kazi ya Mungu inaisha. Kwa sababu lengo la Mungu sio kwamba wote waokolewe. Kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda kwamba ulisikia. Kwamba ulisikia kiasi gani haidhuru, kwamba ulisikia kwamba kuna wokovu. Basi Yesu anakuja. Oh, haleluya. Habari njema inahubiriwa kwa kasi ya ajabu na Yesu anakuja. Kazi yetu tunayofanya kwenda kuuza vitabu, mwisho Yesu anakuja. Usidanganyike, Yesu anakuja. Uwe tayari, usiwe tayari, Yesu anakuja. Ukubali, usikubali, Yesu anakuja. Na tusiwe na hofu, Yesu anakuja. Mateso yatakuja. Nilipokuwa naandaa somo hili, ikanikumbusha kisa cha majemadari katika nchi ya Armenia. Tujiandae, mambo yanakuja magumu sana hapo mbele. Katika nchi ya Armenia. Armenia ni nchi moja ile zilikuwa katika jumuiya ya Urusi kabla haijasambaratika. Katika nchi ile ilitangaza kwamba ni marufuku mtu kutaja jina la Yesu ama Mungu yoyote. Pia katika jamii za kikomunisti marufuku kutaja jina la Yesu. Basi Wakristo wakajificha, yaani adhabu yake ni kifo. Adhabu ni nini? Ni kifo. Kutokea watu 10 wakajikusanya kwenye nyumba moja, wanaimba na kumwomba Mungu. Basi mashushushu wakapeleka taarifa, jamani, mahali fulani wapo wafuasi wa Yesu. Basi maaskari wakaenda kawakamata, mmefanya nini? Wakawachukua. Ilikuwa ni adhabu ya kifo, wala haiendi mahakamani. Basi wakawapeleka kwenye uwanja, wakawapanga watu 10. Hapa kuna mlenga shabaha, anatakiwa kumuua mmoja baada ya mwingine. Kiongozi anasema, haya, wewe wa kwanza, unamkiri Yesu ama humkiri Yesu? Akasema, kama Bwana aishivyo, mimi niko na Yesu. Basi yule jamaa akapiga risasi, jamaa akafa. Wa pili, unamkiri Yesu, mkiri Yesu? Namkiri Yesu. Kapigwa risasi. Tatu, unamkiri Yesu? Na kapigwa risasi. Ikaendelea, ikaendelea, akafika wa 10. Je, unamkiri Yesu? Akasema, jameni, mimi naungama, sina habari na Yesu. Mimi msiniue, mimi Yesu nimeshamkana. Kilichotokea, yule jamaa aliyekuwa anapiga risasi akamwendea yule Mkristo mwenye hofu, akampa bunduki, akasema, nenda pale, mimi yule askari akasema, mimi Nimemkubali Yesu, unipige. Halafu akasema, kama hujanipiga mimi niseme, nitoe ushuhuda. Ilikuwa kila nikifyatua risasi, nikimpiga mtu, naona mtu anakuja na taji nyeupe anamvika. Akimpiga wa pili, anakuja malaika anavika taji. Akipiga watatu, anakuja anavika taji. Akasema, na mimi naitaka hiyo taji. Naye asema, na mimi nataka hiyo taji. Bwana asifiwe sana. Je, utamtetea Yesu mpaka mwisho ama utaachia njiani? Wapo miongoni mwetu watatusaliti. Biblia inasema watatusaliti. Wapo miongoni mwetu. Mambo yakiwa makubwa watasaliti. Wewe utakuwa wapi? Wako miongoni mwetu wataacha kazi ya uinjilisti. Sasa mimi sana Yesu basi. Je, utakuwa wapi? Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo ataimba, kazi yangu ikiisha nitamwona Yesu uso kwa uso. Usikate tamaa. Ahadi za Yesu bado niamini. Nenda mbele. Hata kama risasi imekuelekea kichwani, kamanda wetu Yesu yuko mbele. Nenda mbele. Hata kama kuna hatari nyingine yoyote, isikukatishe tamaa. Nenda mbele. Hebu fikiria hao watakuwa wanapigwa risasi. Kuna kitu kikubwa kama hicho? Mtu mwingine tu anakosa pesa tu anaacha kazi. Kazi yangu ikiisha na mimi nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi. Nivukapo ng'amboni, naye atakuwa. Kuna unabii naupenda sana kusoma kila mahali. Ukisoma Isaya 2, Isaya 2 fungu la 2 mpaka la 3. Isaya 2 fungu la 2 mpaka la 3. Anasema, na itakuwa katika siku za mwisho. Siku za nini jamani? Hebu sema siku za mwisho. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana Sayuni, katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Katika siku gani jamani? Si ndio hizi? Si ndio siku za mwisho? Mlima wa nyumba ya Bwana, kanisa la Mungu litainuliwa juu. Tumepewa kazi hiyo, kwenda kuinua mlima wa nyumba ya Bwana. Anasema watu watakuja makundi na makundi, watasema twende mlimani kwa Bwana. Unajua kuna sasa unabii huo huo, fungua Mika 4. Mika 4 fungu la kwanza na la pili. Mika 4 fungu la kwanza na la pili.
Anasema lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufunza njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Yaani manabii wawili, maneno yale yale. Ili Mungu anataka kusisitiza kwamba hiyo ni hakika. Manabii wawili wanazungumza maneno yale yale. Mungu amewapa unabii katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu. Wakristo sisi tulioitwa, tuliookolewa, tumepewa kazi ya kuinua mlima wa Bwana, kuliinua kanisa lake juu, kuliinua juu. Bwana asifiwe, kiasi kwamba mataifa yote watauona huko juu na watasema twendeni, twendeni mlimani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema kuna wengi ambao si wazizi hili, nami nitafanya nini? Nitawaita. Tuna kazi pa Mungu kwenda kuinua mlima wa Bwana. Usikate tamaa, usirudi nyuma, haidhuru nini iko mbele. Usiache mkoba, usiache mkoba ili ufikie mwisho, ili kazi yako iishe. Twende tukamwone Yesu uso kwa uso. Ukikata tamaa utaishia huko. Usiridhike na vitu vidogo vidogo. Tunaposema kuinua mlima wa Bwana, fanya kwa kiasi kikubwa. Mwambie Bwana, nataka kwa kiasi kikubwa kupitia kwa huduma yangu maelfu ya watu waokolewe. Inua mlima wa Bwana. Hakuna kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Taji inatusubiri, taji inatusubiri. Bwana asifiwe sana. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Simame. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Upendo wako hauna mpaka. Umetupatia fursa ya kufanyia kazi. Umetuita miongoni mwa wengi, umetuita kwa ajili ya kazi yako, nasi tumejitoa kwa ajili ya kazi yako. Tunachokuomba Baba, kuwa pamoja nasi. Shetani ataleta vikwazo katika njia ya utumishi wetu. Baba, hata katika vikwazo tusaidie, twende mbele, tuangalie mbele, tuangalie taji inayotusubiri, Tuangalie makao mazuri ya mbinguni yanayosubiri, tusikate tamaa. Asante Yesu, kwa sababu sisi umetuita kwa ajili ya kazi, lakini unataka tufike mwisho. Miongoni mwetu sisi hapa tulio, Baba, asitokee hata mmoja atakayefikia hatua ya kukukana. Twende mbele mpaka mwisho. Natawanyika sana pamoja nasi. Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.